So dakta mtazamaji, ule wakati ambao mmekuwa mkiusubiria kwa hamu na gamu umewadia. Niko na dada mrembo hapa, ananiambia yuko kati ya miaka 40 na 43 ndani ya studio.
Yeah.
Lakini kwa kifupi tu mweleze mtazamaji majina yako kamili na unatokea wapi?
Okay, majina yangu yote kamili naitwa Jane Watere Mangale. Nimetoka upande wa Huruma, huko ndo nimezaliwa. Nimetoka Saika but nimezaliwa Huruma Kariobangi. Yeah.
Na kwa mtazamaji ambaye anafahamu segment hii ya Shajara ni kwamba kila mtu huja akafungua roho yake.
Yeah.
Kuna mambo ambayo si wengi ambao wanayozungumzia, lakini hufika muda wakati ambapo unasema acha nitoe kitu kwa roho, niseme kile ambacho nimefanya, manake mimi si yule mtu ambaye mnadhania.
Yeah. Yeah. Yeah, nimebadilika.
Yes. So kwa kirefu sasa tuelezee maisha yako, historia ya maisha yako.
Yeah. Okay, historia yangu kama vile nimesema, naitwa Jane Watere Mangale.
Yes, ma'am.
Nashukuru Mungu nimeolewa 3 months now kwa marriage. Na nashukuru Mungu kwa kuwa hata na mume. So Jane Watere alizaliwa Kariobangi na akalelewa Kariobangi. Na Jane Watere aligrow msichana mwenye, I remember kuna kitu moja watu wasemanga ghetto, maisha ya ghetto. Tukajipata tuko ghetto ambayo inaitwa ghetto yenyewe. Sasa hiyo inajiita ghetto kabisa jina yake. Okay, Michael. Na katika malezi ya mama, mama wakati wote analea mtoto wake, utamani mtoto akuwe mzuri, mtoto mwenye tabia mzuri.
Kabisa.
Hakuna mzazi uishi mtoto wake akuwe kichwa ngumu ama akuwe ana hati. That's why kuna msemo inasemanga ya kwamba akikataa mamake ulimwengu utamfunza. By the way, ulimwengu usiyefunza mama atafunzwa na ulimwengu.
Utafunzwa na
Ulimwengu umetufunza because unakuta mpaka tulijipata tumeingia hata prison Lang'ata tukiwa underage.
really?
So huyu Jane Watere alishikana na bad company mtaani akiwa na miaka karibu kumsani mimi sasa.
Akiwa na miaka mingapi? Wewe ni wewe. Okay.
I think miaka 15 hapo. And hiyo miaka 15 ulikuwa ushajua kuvuta gum, ushajua kuvuta bangi na unatembea na kampani mbaya, hata mkichukua vitu za wenyewe kwa maploti, mabarabara, viatu, manguo. Yani tulikuwa na watu wakitu wanajua, jeshi ile ya kuiba vitu ndio hii. So tulianza tu hiyo. By the time mtu akianza kukua criminal haanzangi ati juu, anaanzanga chini. Anaendanga tu mnaenda mkiambiana tu poa, chukua hii, chukua hii.
Nyumbani tu vitu
So mnapata ile tu katika mtaa, lakini kwa nyumba nyinyi ni watoto wazuri. Mkifika lazima mpaka muwekewe sapa. By then naheshimingi wazazi, na because pia mimi ni mzazi. Mzazi lazima atakaa mtoto wake anakaaje, lazima muwekee chakula, lazima atake kujua ako wapi. Hata kama mamangu alikuwa analetewa kesi, huyu amefanya, amepigana, huyu ameiba vitu zile zinapatwa, hata nimeiba, nimeficha uvunguni.
Anakataa kabisa.
Anasema ni sawa, mimi najua si mzuri, kujeni mchukue. So mamangu aliishi yule mzazi mwenye hange entertain dhambi katika malezi yake. Alikuwa mama very harsh. Hata ile kuna siku moja alinipata navuta glue, hii glue inavutwa na watu, alinipaka masikio, akanipaka macho, akaniambia ndio nataka hii glue watu wanavuta. Sasa watu wanavuta ile ya chupa ya kitambo. So mamangu alikuwa very harsh. So watu sema ati asiyefunzwa mama, si tulifunzwa, ni ile tu unapata company.
Okay.
So tuka grow hivyo, tukawa tumezoea kwenda hizi mambo za matanga, mara tunaenda kwa club tukiwa underage. Na nakumbuka time yangu, mara yangu ya kwanza nilijipata niko Isili, tumeenda kukunywa. Place ilikuwa itango Mateso bila chuki. So tumeenda kukunywa.
Hayo ni mateso kweli.
Kuna mateso kweli. So tukaingia pale, nasikia tuko underage. Tukapasikia, I think siku polisi walisema kuna watoto wadogo wanaingia katika klabu wanakunywa pombe. Hiyo siku ya ndio msako imefanyika, na ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza kuingia club. So tulipatango huko na mapolisi wa Pangani. Na natanisa hiyo 16 tumeshikwa, tukapelekwa City Hall kotini na tukafungwa. So tulikuwa 40, group ya 14 girls. So tukaambiana, because mimi ndo nilikuwa mafia, mimi ndo nilikuwa kusema.
Team leader.
So nikamwambia team leader amesema wasaba wakubali, wasaba wakatae. So wenye walikataa waliwekwa 14.
Kwa nini uliamua hivyo kwa sababu?
Sasa lazima tuseme tuone ndio vitu tusikie venye wataambiwa. So wenye walitoka juju, si koti iko chini City Hall. Wenye wa kwanza walikubali, tukafungwa 1 month na fine bond ya sijui 3000. 3000 hiyo siku kuona ilikuwa miujiza. Wengine 14 days Lang'ata remand na wakaachiliwa. So mimi nilimaliza 1 month nikiwa underage. Shida iko hapa sasa Lulu. Mamangu hajui niko wapi. Alafu nimeenda prison, nimechange jina. So sijiiti jina yangu ile Jane Watere, najiita Mwende, I think Esther Mwende, nilibadilisha jina. So mamangu akanitafuta. Ndio later hii timu nyingine ikasema mmoja wetu ako wapi? Ako Lang'ata prison. My mama akakuja akaniangalia, nikadhani mamangu amekuja kunitoa. Mamangu badala ya kunitoa alisema, he, na mkubwa wa jela ni mgani? Siku hiyo alikuwa madamu wa nini, sitawahi sahau.
Kasema mkubwa wa jela ni nani? Nataka mtoto wangu ongezewe kifungo. Nikidhani mamangu anataka mimi niachiliwe, anasema niongezewe kifungo at least yeye analala usingizi anatosheka. Kaambia mama, najua huku ni hell. Mama, najua prison ni hell. Mama,
Ulienda kule kwa juvenile ama kwa watu wakubwa?
nilienda kwa watu wakubwa because nilishikwa kwa club, so mimi sikutaka hata sikujitetea kotini, mimi niko underage. So nikakaa Lang'ata prison one month, kama mamangu akaniletea masabuni nikamaliza kifungo. So kutoka raia hawakuniongezea because kotini ndio ningeongeza, sheria haijakubali.
Hawakukuongezea sheria hizi.
So after kutoka prison nikakuja home, sasa nikaanza kukua, ndio nimeanza kuwa kichwa ngumu kabisa. Sikajua si nimeenda prison, so nimejua jela, sasa ndio nitakuwa mbaya kabisa. So after that kutoka prison kajifanya nimekuwa mzuri. I remember my mama alikuwa ananiita naitika yes madam. Vile Lang'ata mtu aitango mkito aitwa yes madam. So nikajifanya nimekuwa mtoto mzuri like 2 weeks, my friend akaniambia acha acha ufala, unajifanyaje hapo ati umekuwa mzuri.
Wenye walishatolewa
Sasa nilishatoka kampani yangu, najua bila mimi hakuna round, hakuna kitu atapata. And I remember nikawaambia nitakuja. So tena nikatokelezea na friends zangu kutembea tembea kidogo, tena tumeweza kutembea mara disco, kukunywa. Hapo ndo nikameet na boyfriend nikiwa na turn 17. Kupata na huyu boyfriend, siku hizo siku za kitambo, si kama sasa watoto wanaambiwa tumia trust, jichunge, kuna magonjwa utapata mimba. Hiyo siku mamangu anakuambia wewe ruka ruka tu. Sasa ile Wakikuyu wanasemanga msemo ya wewe ruka ruka tu, utajua ujui. So wako watupatia mambo in details kama vile tunaongelesha watoto wetu generation ya sasa tunawaambia mambo ni real kwa ground. So hiyo siku alikuwa anakuambia wewe ruka ruka, so akwambii ukilala na mwanaume utapata mimba ama nini utapata ugonjwa, haikukua. So mimi nikameet na boyfriend kwa bash, tuliitwa bash. Kwenda kwa bash nikameet na boyfriend.
huko huko mtaani,
Boyfriend yuko mtaani tu. Boyfriend, mimi nimekuwa mke. Siku ya after bash, sasa nimehama nimeolewa.
ulihama nyumbani
Hiyo ndio ilikuwa first tisa, ndio urafiki, hata mjadate, mjajuana.
day one.
Day one umekutana na mtu na amekuwa boyfriend. Na nikikaa wiki moja najikuta hata niko na mimba na niko 17 years. So sitarudi kwetu. Because mamangu sasa nitamuongezea burden, tunakaa ghetto, mamangu ana shida, nitamuongezeaje shida zingine? So nikahavu nimeolewa by force. Kaambia mjamaa mimi siendi kama niko na mimba. Although sikuwa tunajua ni mimba immediately, nilianza kugonjeka, sijui kutapika, nasema ni magonjwa tu ya kawaida. So mimi nikajipata kwenda hosi, nikaambiwa sasa tukupime kama you are pregnant. Nilijulikana mimba ikienda kutana karibu 3 months. Na watu, lakini watu wanashuku mtaani, lakini sikuwa najiamini I'm pregnant. So nitaolewa tu. But this guy later after tumekaa mtoto akiwa nikabeba mimba 9 months vizuri, mjamaa wangu akaandikwa job. So nimeshazaa mtoto wa baby boy. Sasa wakati mjamaa wangu tumekaa, akaandikwa job ya matatu kuwa driver. Little did I know this mama mwenyewe amemwandika ni mdosi, ni mama ambaye wameshapata urafiki na mume wangu. So mume wangu ananiambia nimepeleka mdosi, na because inaletewa mkate kwa meza, mimi sikuwa na shida.
Unajua tu jamaa kwa
Mimi najua tu ni boss, nilikuwa najuanga boss ni boss ni mwanaume. Sasa sikuwa najuanga kuna boss wa mama. Namwambia ni sawa, enda job baba, bora kwa mimi chakula, nisikose bangi yangu, nisikose miraa yangu na pombe.
hapo hapo umeolewa, hauna mambo mengine.
Asina mambo ingine sasa hapo hapo sasa bado sijajua mambo. Sasa mambo itatoka kwa through hii ndoa. So mjamaa wangu akaandikwa na huyu mama, wakaenda wakaenda, little did I know nisharushango mzee. Mzee anakaa wiki moja ananiambia tulikuwa tumeenda trip, tulikuwa tumeenda wapi?
Trip.
Namwambia wewe fanya job buda, wewe chapa kazi, bora kwa si mkate kwa meza tusikose. So ndio baadaye nikaanza kusikia na watu, kwani hujui bwana wako aliendanga? Nikamwambia akaenda wapi? Mama, bwana wako alichukuliwa na sugar mami. Naambia bwana wangu hajachukuliwa because kwangu sikuwa najua sugar mami ni nini. 17 years sikuwa najua kunyang'anywa ni nini because mimi najua tu niko housewife.
Bwana akuwa na miaka mingapi?
Alikuwa mimi nilikuwa sio 17 na yeye alikuwa kitu 19 20 hapo.
Oh.
Yeah. So tukakaa kwa hiyo marriage. Mjamaa akaenda, nikaambia mamangu bwanangu alienda. Mamangu wangu anavumilia, ndoa ni kuvumilia. Nikajua si hii ndoa hata kama ni kuvumilia na bwana hakujangi. Nikaanza kuuliza marafiki. That's naambianga mtu wakati unapitia changamoto, before uulize rafiki, tafuta mtu ako mature kidogo, ama utafute kama ni sheikh ama pastor, kaa chini na yeye muulize maswali kuliko uulize marafiki wa kupotoshe. I remember niliuliza friend yangu anaitwa Joyce, but now is late. Mi bwanangu aliniacha bla bla, kaniambia acha ufala, kwani watu siku hizi wanaolewango? Unakaa kwa nyumba mwanaume anakaa wiki hajakuja na wewe ni wife, awe waacha kulalisha rada. Kama nikuoneshe. So niko zile za wapi? Kama nikupeleke job. So mimi nikajua yeye yenyewe acha niende job. Mimi sikuwa najua job ni wapi. Kumbe job akaniambia tuna kwa shamba nafanyanga job. Mimi niletanga Koinange Street. I was like ala, hii ndio job. Akaniambia huku ni kuitana darling. Nikamwambia darling, darling ni nini? Akaniambia nitakufundisha. Huku umekuja kutenga wanaume. Nikamwambia he, alafu utapata do.
Kuliko ushinde ukilia juu ya mwanaume, utakufa juu ya mtu na alienda. Kuja utafuta doa hapa, doa yako mzuri.
Na wakati huo kufikiria hata kumtafuta bwanako kwa
Nilijaribu kumtafuta, anaenda papo hivyo akiniona na gari yake anakimbia, ananiona, najaribu kupiga mpaka magoti. I remember kama nilikuwa napiga magoti public. Hata ni sasa ni vile sio siku na TikTok. Ungeniona kwa TikTok ikiomba mwanaume, tafadhali nirudishe tu. Tafadhali naomba tu usiniache. Yani nilivalue marriage sana in that early age. Nilikuwa naona mama anafaa kuwa na mume, mama anafaa kuwa kwa ndoa yake. So mimi sikuwa najua anything. Hata kama nilikuwa mang'aa hapo awali, but sikuwa najua about kuna mtu anaweza kuwa prostitute. I never knew about that. So mjamaa akanikataa. So nikajua amenikataa. So sikurudi kwa mama yangu juu nitaongezeaje mamangu burden. Alafu sasa ndio najuanga saa hii kumbe nilikuwa nimeshikwa na depression na sikujua. Sikujua hiyo depression imenishika. Sasa ndio watu wamejitokelezea kuongea depression imeshika mtu. Kumbe wakati umeachwa na mtu uliyependa unakaa kama mtu amechanganyikiwa. So sikuwa najua, nilikuwa sema tu ni stress, but ni depression ilinishika. So kuambia friend yangu akaniambia unajua ni aje? Kuja kwa shamba utafuta dosa, niko na mtoto mdogo na ananyonya. Akaniambia sasa utafanyaje huyu mtoto? Nikamwambia, akaniambia patia mtoto Piriton.
What?
Umwache alale. Kwani mtoto atakusumbua na tunampatia Piriton analala. Sisi tunaingia town. Mimi mara ya kwanza hata usiku.
Akiwa na miezi mingapi?
Karibu mwaka na hapo ilikuwa mwaka na kitu hapo. Mtoto wangu namuacha, nimekuja Koinange Street, nimevalishwa miniskirt na naambiwa simama uite darling mwanaume akipita. So nilikuwa na coach wangu hapa. Siku ya kwanza sikupata kitu because naogopa. Alafu kitu fani, sikuwa najua askari na sikuwa najua soja hiyo siku. So nikiona masoja wanakuja sema, maskari watanishika, naingia hata chini ya gari. So nakaa hapo naambia ukae hapo na ujue kwenye utatoa sabuni na mahali pa kulala. So siku tatu sikuweza. But the fourth day nikaangalia mtoto wangu venye anataka malezi, anataka maziwa, mamangu sitaki kumuongezea burden. Nikamwambia leo najitambua. Imagine sasa umekuja kwa street, umemeet na mwanaume haumjui, hamjaongea, ni usimame kwa barabara uhuku, alafu muite akuja kwambia kufungulia gari uingie kwa gari yake muende na yeye na ujue anakupeleka wapi.
Muende.
Na saa hii umevaa miniskirt. Mimi sikuwa najua unabebanga miniskirt na nguo zingine ukibeba na clients unaenda nazo. Mimi si mara moja nimepita town na miniskirt because nilienda sijui niko dunia gani. So tuko zile za he huyu na yeye. Kwani hizi ndio nguo zinavaliwa? Sasa watu wanastuka saa hizo siku na sasa ndio ungestuka vizuri. Sasa watu mimi hata nikiona mtu amevaa I never judge anybody. Nikiona msichana amevaa miniskirt yake ni mlevi kwa barabara, sijawahi, siwezi judge because nilijua mimi yangu ilichangia mwanaume kwa sababu ya marriage.
Usimjudge.
Na nikajua sio hao wanaume ndio wameniacha. Hiyo Koinange si wanaume wanakuja na mimi nitawaonesha kivumbi. Mwanaume hata kiatu atakuwa anaenda nayo home. So nikakubali, nikaingiwa na ile bitterness. Ile ya si wanaume aliniharibia usichana wangu aliharibu virginity yangu na amenimarry, ameniachia mtoto. Kwani wenye wanakuja Koinange wamekarangwa wote ni wanaume. Kwa hivyo nikaingiwa na ile mind wanaume wote ni wanyama.
Wote ni sawa.
So nikaingia Koinange Street mara ya kwanza na meet na clients. Mimi hata clients bado tunafanya biashara namwambia mimi niliachwa na bwana, niko na mtoto, na story yangu.
Oh, unaambia story yako sasa.
Mwingine ananihurumia, mwingine ananiambia hata sitaki story ya, yani kabla ni catch up na hiyo life ya Koinange Street niling'ang'ana. Sasa sikukaa miaka 2, nilikaa 7 good years. Mwaka ya kwanza nikakaa, sasa nimekubali life, nimeona hii ndio life. Community wameanza kuongea, sister so and so siku hizi ameenda Koinange Street anafanya usherati, mamangu anakuja anaambiwa. So nikajua because kitu ya kwanza nimejua wakati community umepitia maisha ya kukataliwa, usijikatae. Community ikikukataa, know who you are. Usikubali watu identify your identity vile wanakujua ama because we ni prostitute. Na muambia watu katika maisha ya prostitution kuna watu mara tatu. Kuna mwenye ako pale because alihatiwa. Kuna mwenye ako pale because hana anything anaweza fanya. Na kuna mwenye ako pale hivyo kwa sababu anajua ako job. Anajua mimi niko job, nimekuja ofisi.
Haya, tushikilie hapo maanake tunaambiwa kwamba tunaenda mapumzikoni, lakini kitu ambacho nimepata kutoka kwako unasema kwamba usijudge mtu, usijudge kabisa mpaka ukae naye uzungumze naye umsikie.
Usijudge mtu. Hapana. Yeah. Kaa chini na yeye msikize, msijua shida yake ni nini. Hata kama niyo unga uko naye mpatie, kama niyo sukuma mbaie kabla umjudge, because utamjudge but haujui anapitia. Moyo unavunja damu. Anatafuta mtu angalau apatie kifua chake aweze kulia.
Haya, atatuelezea alikuwa anapitia nini mtazamaji. Anasema msimjudge, lakini mambo yake tofauti kwa hivi sasa. Baada ya muda usiokuwa mrefu basi tutarudi naye tutazungumza mengi zaidi. Ukiwa una swali lolote, nambari ya rafa ni 22422. Usiende mbali.